Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Nyuki. Kama unakumbuka enzi ya Ujerumani walipokuja Singida walipata upinzani mkubwa sana, sio kwa kutumia mkuki au mishale au kitu chochote, walitumia nyuki. Walitumia nyuki, unajua? Kwa hiyo
Akina Riti na
Simon huyo.
Kwa hiyo hapa ni banda la mkoa wa Singida.
Pia ni chifu au alikuwa
Ya. Huyo bwana ni chifu wa Singida. Huyo anaua nyati. Hebu jitambulishe jina lako haraka haraka, maana imepungua kidogo.
mimi kama unavyofahamu naitwa Chifu Ndovu Senge Muhenyi wa Singida.
Ndovu.
Senge Muhenyi, chifu ambaye Ana matukio makubwa sana ambaye amefanya kazi kubwa sana ya kusaidia wananchi wa Singida ambao walikuwa wanaliwa na simba. Mimi ndio nilifanya kazi ya kuwaokoa simba, bwana, kuokoa wananchi na mpaka wananchi sasa hivi sehemu kubwa wanaishi mpaka.
Na baba yako alikuwa anatembea na chui.
Na baba yangu ambaye ndio aliyenizaa mimi ndio aliyekuwa amefuga wanyama. Alikuwa anawakontrol wanyama kwa mazungumzo tu, akiwaamrisha simba, chui, pundamilia, mbuni, hata wanakuta wakati mwingine pofu wanaingia katika maandamano wakipata control ya mzee babangu Chief Senge. Na yeye mwenyewe Chief Senge ndio alikuwa chanzo cha kufuga wanyama na kupandikiza wanyama Saadani National Park. Hivi leo unakwenda Saadani National Park utakutana na makundi ya nyumbu. Ile yote ni juhudi ya Chief Senge kutoka Singida.
Kumbe wamepelekwa wa.
Kuna baadhi ya wanyama wamepelekwa huko. Ndio bwana, Magenda. Mimi nimefurahi pamoja.
Asante.
Sawa sawa. Sawa.
Huyo ni mkwawa huyo.
Karibuni, asante. Tuna vyakula, tuna matunda, tuna vitu vya asili, tuna vyombo vya asili ambavyo vinatumika leo na
Hapo ni Njombe.
Hivi hapa.
Safi sana.
Huku nalindwa baba. Hili trekta la zamani.
Ndio trekta
Trekta baba akishakula kande pale, akishakula kande pale.
ya asili.
Kande amekula, atapakuliwa kwenye sahani.
Ndio.
Kwa hiyo anakula
Sasa
kutumia hivi vijiko na chumvi ya asili.
kumbe na vijiko vilikuwepo.
Hivi hapa panachonga na mti vya miti.
Sasa
Hii ndio vijiko vya miti na hii ndio chumvi wanaweka kwenye hizi kande vya asili.
ya asili. Ndio.
Kwa hiyo anakula, anakuja kunywa
Ndio.
kwa ajili ya kunywa, au kama sio hiyo basi atakunywa
Hapa ni Katavi, okay.
Katavi. Karibu sana mzee.
Safi.
Kuna zana za asili za uwindaji, ufuaji wa vyuma, uvuvi, kuna nyumba zetu za asili. Walikuwa wanaishi wazee wetu kama shuka, baridi kama hivi.
Au sio?
Ndio miombo.
Miombo.
Miombo unaitwa mnyenye.
Nyenye. Basi utaalamu tulikuwa nao bwana.
Hata teknolojia ya nguo wamechukua hapa. Wameboresha.
Ya. Asante sana.
Karibu sana.
Asante. Hizi mnauza? Mnauza hizi?
Ndio, 3,000 na kuchagua unayotaka. Kinyago nakuta unachoona kinachoelimisha jamii tulikotoka na tulipo.
Ah, sawa.
Hizo ni grinding pot, ni jiwe la kusagia ulezi. Unarudisha ulezi katikati panaposagika.
Naitaje hii? Naitaje?
Hii ilikuwa inatumika zamani kutafutia mchunga. Mzee yule anamtafuta mchunga
Eh.
mlenge, unatafuta unaweka, unamsalisha.
Ah,
Ukishamvesha atajua mimi sasa
Waganda.
Huku yanabaki maziwa mgando original kabisa.
Eh? Bado mnafanya hivyo saa hizi?
Bado yapo na maziwa yaliyokuwepo yanakwambia kwamba ni safi.
Okay.
Au unataka uyaone kidogo?
Eh? Tuangalie tupige picha.
Maziwa kuonekana sana kwa sababu yalitumika jana. Haya ni maziwa.
Ona. Maziwa hayo mgando. Hiyo ndio friji inawekewa. Asante sana. Hii ya kunywea.
Hicho unapokamua
Eh.
lakini kwenye kunywa maziwa
Ah.
kidogo.
Hii ndio kunywea.
Hapa ndo unakunywa maziwa, lakini kwa kukamua natumia hii. Kwa inatumika kama jagi kwa sasa hivi.
Majagi. Na nakuja. Hapa pwani kwenu. Salamu.
Wele wadoe na watu wa makabila yote, karibuni pwani.
Mambo ya shanga bwana.
Huo usingizi wa baba unaitwa.
Usingizi wa baba inaitwa. Naam. Dawa. Mkoa gani hapa?
Karibu Dar es Salaam.
Mkoa gani? Ah, Dar es Salaam.
Muhogo.
Ah,
Na bamia.
Bamia, mchaichai.
Hapa kuna mimi naona kuna nguru, kuna dagaa. Ni asili yetu.
Safi kabisa.
Hapa tuna kisamvu.
Ah.
Haya maji ya kunywa haya baba.
Ah.
Ukiweka hapa chini na mtungi anapata baridi.
Okay.
Kwa hiyo ukichota hivi ukinywa maji yanakuwa ya baridi.